Wanawake wengi tunatamani kupata mwanaume anayejua majukumu yake. Sio mpaka usingizie unaumwa au ndugu anaumwa au mama anaumwa ndo akupe pesa. Mwanaume ambaye anaweza akakupa pesa hata kama haujamuomba. Mwanaume ambaye anaweza kukupa pesa hata kama hujamuomba. Sasa leo ninakuletea mbinu za kumfanya mpenzi wako ama mume wako akupe pesa bila hata kumuomba. Sasa kabla sijaendelea, kama kawaida jamani, kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Kuna kidude hapa chini chekundu kimeandikwa subscribe. Ukikibonyeza hiko tu utakuwa tayari umesha subscribe na elimu hii itakufikia kirahisi kabisa hapo ulipo. Na kingine, hii elimu ni bure jamani. Kwa hiyo ili kuipata ni wewe tu kubonyeza hichi kidude chekundu hapo kilichoandikwa subscribe. Utakipata, lakini pia utaelimika na utasaidika kwenye ndoa yako na mahusiano yako yataimarika. Sasa twendeni moja kwa moja kwenye mbinu hizi za kumfanya mpenzi wako akupe pesa bila hata kumuomba. Mbinu ya kwanza ya kumfanya mpenzi wako akupe pesa bila hata kumuomba, muaminishe kwamba wewe una akili ya maisha. Huyu mpenzi mfanye aamini wewe una akili ya maisha. Usiwe mwanamke ambaye unachezea chezea tu pesa ovyo. Yaani wewe ukipata pesa unawaza urembo, unawaza uweke kucha, unawaza ununue nguo, huwazi kuhusu maisha. Mwanaume anataka mwanamke ambaye ana mawazo ya kimaisha. Ukiwa una mawazo ya kimaisha, au ukikaa unawaza, yaani hapa natamani nipate pesa nianzishe biashara fulani, natamani nipate pesa nifanye kitu fulani, kitu cha maendeleo ya kujiendeleza wewe mwenyewe, Aidha ya kuendeleza familia yako, kama labda wewe mtu ambaye hamjaoana bado mko tu kwenye mahusiano, yaani una yale mawazo, nataka nifanye hiki kwa ajili ya kupata pesa. Umeona? Na wewe ambaye mwanamke umeolewa uko ndani ya ndoa, hakikisha una mawazo ya kujenga, mawazo ya maendeleo. Sio wewe unawaza upewe pesa na mwanaume uende ukaweke wigi, uende sijui ukaweke kucha, ukanunue nguo. Sawa, hatukatai hivi vitu, kama mwanamke lazima uvifanye ili uwe na muonekano mzuri, upendeze na nini, lakini isiwe too much. Yani wewe hicho ndo unachokifikiria tu, hufikiri maisha, hufikiri future, hufikiri kutengeneza pesa. Wewe unafikiria kutumia pesa tu. Mwanaume akikuona hivyo hawezi kukupa hata pesa zake, kwa sababu anajua wewe mwanamke hata nikimpa, yani huyu mwanamke hata nikimpa pesa ni anazichezea tu kwa mambo ya kijinga kijinga tu, hafanyi chochote cha maana. Kwa hiyo hawezi kukupa pesa, ila akikuona una akili ya maisha, anajua hata hii pesa ninayompa haipotei, anafanya kitu cha msingi, anafanya kitu cha maendeleo. Kwa hiyo mwanaume atakupa pesa tu, hata wakati mwingine humuombi, yeye mwenyewe tu anakusendia. Umeiona hiyo hela? Nimeiona. Haya sawa. Akwambia hata nini cha kufanyia, kwa sababu anajua wewe utajua nini utakachokifanya. Mbinu ya pili ya kufanya ili mwanaume akupe pesa bila hata kumuomba, Akupe pesa kirahisi kabisa, mpe mawazo ya kutengeneza pesa. Huyu mpenzi wako, huyu mume wako, mpe mawazo ya kutengeneza pesa. Mkikaa naye mwambie, hivi unajua ukifanya kitu hiki utapata pesa? Ama hivi unajua mume wangu, ambao wewe uko ndani ya ndoa sasa, mume wangu, hivi unajua nimesikia kuna biashara ambayo tukiifanya tutatengeneza pesa, ama tukifungua duka pale mjini. Kuna watu mko sehemu tofauti tofauti jamani, ambao mnafuatilia mafundisho. Kwa hiyo kila sehemu kuna mjini. Unajua pale mjini sehemu fulani ni sehemu ya biashara, mume wangu, tufanye biashara fulani. Unampa idea mbalimbali za kutengeneza pesa.
Na huyu mwanaume akizichukua zile idea akienda kuzifanya kweli anapata pesa. Mtu wa hivyo ambaye wewe ndo umempa wazo na amefuata lile wazo na lile wazo limempa hela, anaachaje kukupa wewe pesa? Hawezi acha kukupa pesa. Yaani kwanza akikaa, ili wazo mke wangu alinipa, aisee, inabidi nimtumie hata 500,000 aisee. Yeye labda akapiga hela ndefu huko kupitia hilo wazo lako, anakupa tu, anakutumia. Au huyo mpenzi wako umempa mawazo, yale mawazo yamempa faida, sasa ameanza kuingiza hela, atashindwa kutumia hela wewe? Hawezi shindwa, sio mpaka ulalamike, oh, naumwa, yani hapa niko hoi, niko naomba pesa. Hapana, yani atakutumia tu mwenyewe. Tena wakati mwingine yeye ndo atakuuliza, hivi una shida gani mama? Hauna shida yoyote kweli? Uko sawa sawa? Niko sawa. Anataka ukae vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unampa mawazo ya pesa na anapata pesa. Sasa kwa nini asikupe? Lazima akupe ili na wewe uenjoy, ufurahi, ili na kesho umpe mawazo mengine mazuri, apate pesa zaidi. Kwa hiyo lazima atakupa pesa ukiwa unampa mawazo ya kufanya atengeneze pesa. Mbinu ya tatu ya kumfanya mpenzi wako ama mume wako akupe pesa, kuwa mwaminifu. Uaminifu jamani ni kitu cha msingi sana. Sio wewe mpenzi wako anakupa hela, akija labda tu amekupa, hebu hii hela hapa chukua, nikihitaji utanipa. Sawa, yani amekupa umtunzie tu. Akija sasa siku hiyo anakuomba, naomba ile pesa niliyokupa. Unajua ile pesa mimi bwana nilipata shida nikawa nimeitumia, unajua nyumbani kulikuwa na tatizo, mimi tena nikasema sasa, yani sikukwambia tu nisamee, lakini sijui hivi na vile, mambo mengi. Yani wewe sio mwaminifu. Mume wako ndani ya nyumba, dada ambaye umeolewa uko ndani ya nyumba, mume tena mnakaa na kuambia sasa nitakuwa nakupa hii pesa, uwe unatunza hizi pesa mke wangu. Ikifika muda fulani hizi pesa tutafanyia jambo fulani. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakupa hizi pesa, wewe tunza tu. Wewe tena unapewa hizo pesa, wewe ndo unatumia, unavuruga mipango yote. Siku anakuja kuuliza sasa zile pesa zimekuwa shingapi? Unajua yani zile pesa, yani unajua nilikuwa napata shida hapa na pale, nikawa siwezi kukwambia, nikawa tunachomoa natumia. Uaminifu zero. Hawezi kukupatia pesa siku nyingine huyo mwanaume. Utakaa hapo. Hawezi kukupa pesa kwa sababu anajua hizi pesa nampaje huyu mtu sio mwaminifu. Naweza nikampa na hakuna chochote ambacho nitaambulia. Yaani sawa sawa natupa pesa zangu. Ile mwanaume wako anaona asikupe wewe pesa, ila bora aende akanywe hata pombe. Anaona asikupe wewe pesa, bora aende akafanyie starehe yoyote ile. Lakini pesa yake wewe kukupa inakuwa ni mwiko. Wengine wanakuwa wanajiuliza, yani mwanaume wangu, yani nakwambia mume wangu hanipi kabisa pesa, yani hivi na vile, mtu analalamika. Na sio kwamba mwanaume hana pesa, anazo. Ila shida inakuja hakupi kabisa wewe hizo pesa. Hakushirikishi yani kwenye mambo ya pesa, kwa sababu uaminifu wewe juu ya hizo pesa ni mdogo. Hawezi kukupatia hizo pesa. Ila ukiwa mwaminifu atakupa pesa zake, kwa sababu anajua hata hizi pesa nikiziweka hapa hazipotei, na tutafanya kitu cha maana na kitu cha msingi na huyu mke wangu. Lakini pia yani hata kama inatokea dharura yoyote, mpigie simu, mwambie mme wangu, ile pesa najua ulinipa, lakini imetokea dharura hii, naomba nichukue kiasi fulani. Yeye mwenyewe akuruhusu, lakini pia awe na taarifa kwamba ulitoa kile kiasi na ulimwambia. Huyo mpenzi wako, mwambie kama amekupa pesa yoyote uweke, mwambie bwana mpenzi wangu, nimepata hapa shida, sasa tunafanyaje? Naomba nitoe kiasi hapo kinisaidie. Umempa taarifa, anajua kabisa wewe ni mwaminifu. Huwezi kutumia ile pesa, lazima umwambie, mkubaliane, ndipo uweze kuchukua ile pesa. Atakupa pesa yake. Mbinu ya nne ya kufanya Mpenzi wako ama mume wako akupe pesa bila kumuomba. Uwe na njia yako inayokuingizia pesa. Wewe kama mwanamke usikae tu upo upo tu, tafuta kitu ambacho utakifanya kitakachokuwa kinakuingizia wewe pesa. Kama ni biashara fanya, kama ni kazi unafanya fanya, kama ni chochote kile ambacho unaweza ukakifanya kikawa na wewe kinakuingizia kipato chako wewe kama wewe. Usiwe mtu tu ambaye unasubiri yeye ndo akupe. Yaani yeye asipokupa basi. Wanaume jamani wanapenda kuwa na mwanamke ambaye na yeye ana kitu kwenye maisha jamani, kusaidiana. Sio tu wewe unakuwa mtu wa kupokea golikipa, wewe umekaa tu, yeye ahangaike huko, akija kwako wewe akupe. Dada, unataka ununuliwe mpaka nguo za ndani eh? Mwanamke huyo unataka ufanyiwe kila kitu. Wewe sio mlemavu jamani, una mikono, una miguu, una akili kichwani, una kila kitu ambacho wewe kama wewe unaweza ukafanya ukajitengenezea kipato chako. Usisubiri mpaka huyu mwanaume yeye ndo awe, yani yeye ndo ana provide kila kitu. Yeye akuangalie wewe mahitaji yako yote. Labda mna watoto hapo nyumbani, watoto wote wanamwangalia yeye, bado yeye mwenyewe bado ana familia yake, bado familia yako. Sasa hapa nazungumzia kwa wale ambao wako ndani ya ndoa kabisa. Unajua mkishaoana familia zote mbili zinawaangalia. Ikitokea tatizo upande wa mwanamke, mwanaume huyu huyu atoe pesa. Ikitokea tatizo upande wake, yeye mwenyewe atoe pesa. Bado watoto yeye mwenyewe. Jamani, utamzeesha huyo baba wa watu. Wewe pia ambaye hujaolewa una mpenzi, kuwa na njia yako ya kutengeneza pesa. Hata kama mpenzi wako haijalishi anafanya kazi wapi, haijalishi ana hela kiasi gani, kuwa na mbinu yako ya kutengeneza pesa. Hata huyu mwanaume anaweza akakufikiria hata kukuoa, kwa sababu hawezi oa mwanamke ambaye kesho na kesho kutwa yeye hana pesa, hawezi hata kumsaidia basi kwa namna yoyote ile. Hata kama una kipato kidogo, lakini hiko hiko kidogo kinaweza wasaidia sehemu ambayo mmekwama. Lakini wengine ni wavivu wa kufanya biashara, si ndio? Lakini huwezi kuwa mvivu wa mwili mpaka mvivu wa akili jamani. Kama we huwezi kufanya biashara ni sawa. Mtafute mtu, muweke sehemu hiyo ya biashara, muombe mume wako kiasi cha pesa, chukua, nenda sehemu, fungua biashara, tafuta kijana muweke au mabinti muweke, anakuingizia pesa. Hata kama wewe hujaenda kufanya jamani, sio lazima wewe ufanye ndo pesa iingie. Anaweza fanya, watu wanaweza wakafanya kwa ajili yako wewe na bado ukapata pesa. Kwa hiyo tafuta kitu cha kufanya kitakachokuingizia pesa wewe kama wewe mwanamke. Hata huyu mwanaume hawezi shindwa kukupa pesa, atakupa pesa kwa sababu anajua hata wewe mwenyewe una pesa jamani. Kwa hiyo yeye atajitahidi sasa kama mwanaume na yeye aprovide kwako, yani ahakikishe usitumie hela yako, unajua yani atasimama hapo. Lakini wewe ni golikipa, unapokea tu, unapokea tu, hata yeye anachoka. Inafika mahali hakupi hata pesa ya kwenda hata saluni, anachoka. Hawezi angalia kila kitu, kila kitu kimwangalie yeye. Hata kama ni wewe unachoka. Tumeumbwa kuchoka jamani, sisi binadamu. Hata kama hakuonyeshi, lakini anachoka moyoni, anaumia, anachoka. Inafika mahali hakupi hela yoyote. Naomba niende saluni, sina hela. Kuna hela ya mtoto shule tu. Naomba sijui hela niende sijui nikanunue nguo, hakuna hela. Kuna hela ya kufanyia malengo tu. Anachoka. Yaani anakuwa ameshachoka na wewe. Kaa hivyo. Mwanamke, tafuta hela yako. Hela ya vitu vidogo vidogo hapo nyumbani hata wewe unafanya. Kuna kashida kadogo unatatua kama mwanamke. Sio mpaka hata eti mtoto sijui anahitaji penseli, unapiga simu kwa babake. Mtoto anahitaji penseli, anasema penseli imepotea shuleni. Uje na penseli. Jamani, jamani, jamani. Ama nyumbani kiberiti kimeisha. Hamna viberiti hapa nyumbani. We mwanamke, kiberiti shilingi 100 inakushinda? Hapana. Mwone huruma huyo baba.
Mbinu ya tano ya kufanya mpenzi wako ama mume wako akupe pesa bila kumuomba: wajali na wathamini ndugu zake. Uwe unawajali ndugu zake na kuwathamini. Kama wana changamoto yoyote, wewe mwenyewe jamani, unaweza ukawasaidia. Sasa hii pointi tuliyotoka kuiongelea kwamba tayari unawewe una kahela kako, si ndio? Unaweza ukatoa hata wana shida yoyote ile, ukawapa pesa, ama labda huyu mume wako amekupa pesa, Wamekupigia simu ama wana changamoto, unatoa unawapa, ama unamwambia mume wako, mume wangu, hivi unaonaje ukafanya jambo fulani kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya familia yako, ama unaonaje mwezi huu pesa tutakayopata kiasi fulani tukitoe kwa ajili pia ya nyumbani kwenu, Unaonaje? Yaani unakuwa mwanamke ambaye unawajali pia ndugu zake. Kwa sababu jamani, ukiwajali ndugu zake, hata yeye anafurahi kama mwanaume. Hata upendo unaendelea kuongezeka juu yako, kwa sababu ile ni familia yake, wale ni ndugu zake jamani. Kabla yako wewe walikuwepo wale, Na watabaki kuwa ndugu zake siku zote. Kwa hiyo usije wewe kwenye maisha yake sasa, wewe tena ndo unajifanya yani wewe, wewe ndo unapeleka vitu nyumbani kwenu tu, nyumbani kwenu tu. Mwanaume akupi pesa, najua huyu nikimpa hii pesa, anachukua pesa yote anapeleka kwao. Wanawake jamani, ukishaolewa, familia ya kwako wewe ni familia ya mume wako, Sio wewe umeolewa baada ya focus na kujenga maisha na mume wako na familia yenu, wewe tena unakuwa ni sababu ama chanzo cha kuharibu familia yako. Unatoa vitu vyako unapeleka kwenu, wengine hata wanajenga huko kwao kisirisiri, mume wake asijue. Kama ni kujenga, mnakubaliana tu, mume wangu, tujenge nyumbani kwetu ama tujenge kwenu, tuanze wapi? Kama Mungu kawajalia mna kipato, jengeni kote, wote ni wazazi wenu. Kama wewe unawapenda wazazi wako, hata yeye pia wale ni wazazi wake. Kwa hiyo kama mnataka kujenga, jengeni, anzeni kujenga upande wa labda wa mwanamke, mkimaliza nenda wa mwanaume, au mnaanza wa mwanaume, mkimaliza mnakuja wa mwanamke. Uende sawa. Usimpe mashaka huyo mwanaume kwamba hata nikimpa pesa zangu yeye anapeleka kujenga kwao. Nikimpa pesa zangu anafanya mambo yake ya siri siri, mimi hataki kunishirikisha. Ina maana huyu mtu unakuwa unampa mashaka, hawezi kutoa pesa zake akakupa. Kuwa mwaminifu ndio ile pointi tuliyoisema sasa. Kuwa mwaminifu. Mna mambo wekaneni wazi. Bwana mwenzangu, tufanye hiki. Bwana mwenzangu, naonaje tufanye hili? Tufanye hili, tufanye lile. Na mwisho wa siku haya mambo ya kufanya vitu siri siri yanakuwaga mabaya sana. Wewe leo hii mwanamke unajenga kwenu kimya kimya, umwambie mume wako, alafu kule ulipojenga kimya kimya, jamani, lolote linaweza kutokea. Kesho na kesho kutwa umejenga kule, mume hajui, hiyo nyumba inapotea. Nani anayejua? Ama mume umejenga upo kimya kimya, sababu kuna wanaume wengine wanajengaga huko kimya kimya na michepuko huko, mke wake hajui, watoto hawajui, mtu yeyote yule hajui. Mwisho wa siku kile ulichokifanya kinapotea. Watoto wako ambao ndio walitakiwa wamiliki, wawe na umiliki wa hicho kitu, hawana. Unafaidisha watu wengine, unafaidisha watu wengine bila sababu za msingi. Wekaneni wazi kwenye mambo yenu. Kama mmeoana, mmeaminiana, mkaoana, mnafichana nini? Mbona kila kitu mnawekana wazi? Mpaka sehemu zenu za siri mnawekana wazi. Sasa ni nini ambacho mnawekeana siri? Kama mmeweza kuonyeshana vitu hadi vya siri ndani ya miili yenu mmevionyesha, mnaweka siri ya nini hapo? Haina maana, si ndio? Haina maana kweli. Jamani, mwisho wa hiki kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado hauja subscribe, my dear, my friend, My sweetheart. Yaani mimi ninawapenda, yani sijui hata nisemeje. Hivi nakupenda kwa herufi kubwa inakuwaje? Kama nakupenda kwa herufi kubwa ingekuwa naweza kuitamka basi ningewaambia nyie. Nawapenda sana. Jamani, msisahau kuacha komenti zenu. Andikeni mnataka nifanye kitu gani, nizungumzie nini. Watu mna vitu vingi huko jamani. Andika hapo chini, mimi nitazungumzia kwa ajili yenu. Nimewaambia niko hapa kwa ajili yenu. Kwa hiyo msiache kuacha comment, nitasoma comment zote na nitazijibu zote. Lakini pia mtumie hii linki na rafiki yako jamani, usiwe mchoyo, naye pia ajifunze. Hapa jamani tunajifunza mambo mbalimbali. Tujenge mahusiano yetu. Wewe ambaye uko ndani ya ndoa, ujenge ndoa yako. Wewe ambaye uko kwenye mahusiano yako, uhimarishe mahusiano yako, lakini pia ufikie ndoa. Hilo ndo swala tunajenga. Lakini pia usipotezewe muda, lakini pia uenjoy. Yaani kila kitu kiko hapa. Jamani, tukutane kwenye kipindi kijacho. Mada ni moto moto kama kawaida. Hatupoi jamani. Bye bye.